Hapa mama yetu mzazi tutazungumza naye leo. Ni siku nzuri sana kwake, lakini pia ni siku nzuri kwa binti yake, amepata nafasi na yeye ya kuingia kwenye nusu ya dini. Tunasema mashallah na pongezi kwake. Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba.
Hongera sana kwa unasema umekuwa umeozesha tayari, umekuza, umekuza, umekuwa pia.
Asante. Nimekuwa tayari. Nimekuza.
Hongera umekuza.
Ah, mimi nilikuwa siku nyingi nimekuza.
Hongera mama, hongera sana.
Asante.
Leo siku special sana kwa Gigy. Nini hasa unaweza kuzungumza kwanza?
Mimi na furaha sana kwanza. Na furaha kwa mwanangu kutoka kwenye ubachela kuingia katika kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi nimefurahi. So swala la mwanangu kuingia ndoa ni mfano wa wanawake wengine wote. Tikiti bovu iko kwenye shamba lako.
Shamba lake
So mimi shamba langu saizi sio bovu tena. Limetakata.
ni kweli.
Kwa hiyo mimi nafurahia mwanangu kwenye ndoa yake na afanye vizuri. Kikubwa ni kumwomba Mungu akae kwenye ndoa yake, atulie, amuombe Mungu sana.
Allahumma amin.
Kila kitu kinakwenda kwa dua tu.
Sawa sawa. Watu walikuwa wanamsema sana Gigy, ulikuwa unaona zile comment
Haya yote mimi siangalii comment hata siku moja. Mimi naangalia wengine, sio lakini comment mimi.
Wameshangaa, wameshangaa Gigy naye anaolewa.
Kwa nini sio alikuwa na upungufu gani? Yeye ni binadamu sasa na binadamu wengine.
Maneno
Kwa furaha yangu mimi nilionayo, siwezi kuongea chochote, nasema asante Mungu basi.
Sawa sawa. Mkweo Tali tunamzungumziaje?
Ah, yani nampenda sana. Yule kaziba masikio kabisa. Sitaki kusikiliza la mtu.
Na hakuna mkwe mzuri kama yule.
Na nampenda sana.
Sawa sawa. Gigy kaingia kwenye Uislamu, alikushirikisha?
Of course alishirikisha. Mimi ni Muislamu.
Mashallah, kumbe mama Muislamu.
Mimi Muislamu naitwa Fatuma. Kwa hiyo Gigy kutoka kwenye Ukristo, yeye babake ndo alikuwa Mkristo lakini mimi Muislamu.
Ah,
Kwa hiyo hajahama sana.
okay.
Yeye alikuwa kwa babake karudi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafurahia pia kurudi kwangu.
Sawa sawa.
Na akaja kwenye dini ya haki.
Ni dini ya kweli. Sawa sawa. Alipokushirikisha kwa mara ya kwanza nini ulimwambia?
Simwambie chochote, nimwambie umerudi kwenu.
Okay.
Kama umerudi kwenye dini ya kisawa sawa. Kwa hiyo mimi nimefurahia.
Okay. Watu wamesema Gigy baada ya kubadilisha dini abadilishe na vitu alivyokuwa anavifanya, lakini pia na mavazi. Mavazi na dini wapi na wapi mama?
Nisikilize. Dini ni kujihifadhi, kufanya matendo mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwenye kazi zake anavaa nguo fupi. Akitoka kazini akijihifadhi hakuna shida. Kazi yake na dini ni vitu viwili tofauti. Jamani, asanteni. Twendeni jamani.